Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema na hiyo ni asili yake.
Ya siku ya leo natamani kufundisha kuhusu vitabu zile saba zinaitwa Deuterocanonical. Deuterocanonical ni vitabu saba ambaye kuna Biblia zingine hazina, na utasikia story nyingi tu kusikia kwamba kuna Biblia Katoliki na Biblia Protestant, lakini Biblia ni moja, kwa maana kanisa lilikuwa kitu kimoja kwa miaka 100 5,000 karibu 13 kabla halijagawanyika, na Biblia ilikuwa ni ile ile, hakuna Biblia ingine ambayo iliandikwa, ni ile ile pekee, lakini moja iko na vitabu kamili zote na nyingine haina vitabu vingine. Si kwamba kanisa Katoliki liling'oa vitabu ama viliongeza vitabu, ni kwamba kuna vitabu saba ziliondolewa kwa Biblia. Na nimeonelea nifundishe topic hii kwa sababu hata sisi Wakatoliki wengine huwa hatuelewi tunapoambiwa Biblia ya Katoliki, Biblia ya Protestant, wengine tunachanganyikiwa kwa nini kanisa ikuongeza vitabu. Ni vitabu ziling'olewa wakati wa kuprotest, na hizi vitabu zingine ziliandikwa, they are as old as 300 BC, miaka 300 kabla ya Kristo kuzaliwa. Hizi vitabu ambazo zinaambiwa ziliongezwa na kanisa Katoliki miaka 300 kabla ya Kristo kuzaliwa, na zimetumika sana hata kwa wale mitume. Mitume walitumia sana, wameziquote kwa Agano Jipya. Nitakuwa na link hizo vitabu na Agano Jipya ndio tuone uhusiano wake, na ni vile ambavyo kanisa inafundisha kanisa Katoliki ya kwamba kanisa Katoliki liko kwenye msingi wa mitume na mitume walitumia hizi vitabu. So baadaye ukija kusikia story ya kwamba vitabu hivi viling'olewa kwa sababu havikuongozwa na Roho Mtakatifu, huwa ni jambo la kutatiza sana, kwa sababu kwa uelewa wangu na vile nimesoma hivi vitabu zina hekima kubwa sana, na sababu ya kuvifundisha ni ili wewe kama Mkatoliki uelewe vizuri, na wewe ambao si Mkatoliki uelewe kwamba zile stories ziko kule nje si za ukweli. Hivi vitabu vimeongozwa na Roho Mtakatifu kabisa. Ndio maana kanisa Katoliki ni moja, Katoliki la mitume na mtakatifu, One Holy Catholic and Apostolic Church, kwenye misingi ya mitume. Hivi vitabu saba ambavyo viling'olewa, nitataja vitabu saba kwanza, nitavitaja kwanza. Ya kwanza inaitwa Tobiti. Ya kwanza ni Tobiti, hiyo ingine ni Judith, hiyo ingine ni Baruku au Baruk kwa Kiingereza, hiyo ingine ni Sirak au Siraki au Yoshua bin Sira kwa Kiswahili, wa Makabayo wa kwanza First Maccabees, wa Makabayo wa pili Second Maccabees, na Hekima ya Suleimani kwa Kiingereza Wisdom. Ni vitabu saba ambavyo mimi naamini vina hekima kubwa sana. Hasa somo hili nitafundisha, nikipata nafasi nyingine nitaendeleza, nitafundisha kama mara tatu hivi, itakuwa ni kama topic tatu ili uweze kuelewa vizuri. Nitaendelea tu polepole. Kwa leo nitaguzia vitabu vinne tu, vitabu vinne, tuone Mungu anasema nini. Nitaanza na Baruku, kitabu cha Baruku. Naomba kinaposomwa usikilize kama hiyo lugha inayotumika, ile neno nalotoka, kama si lile lile la Mungu ambalo nalijua kwenye vitabu vingine vingi. Baruku ile sura ya 5, taanza na hiyo mstari wa kwanza hadi wa tatu. Baruku 5 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Sikiliza kwa makini.
Baruku 5 mstari wa kwanza hadi wa tatu natangaza.
Amina.
Ee Yerusalemu, vua vazi lako la huzuni na mateso, ukavae milele uzuri wa utukufu wa Mungu.
Vua vazi lako la huzuni. Huu ni ujumbe ambao tumesikia kwa manabii wengi ukitumwa kwa wana wa Israeli.
Wakati walikuwa kwenye utumwa, kwenye mateso, wanapewa matumaini. Ni ujumbe wa kawaida tu, tumesikia kwa Biblia sehemu nyingi tu sana. Endelea.
Jivike joho la uadilifu utokao kwa Mungu. Vaa kichwani taji la utukufu wa Mungu wa milele.
Tunaambiwa tujivike uadilifu, na tunajua hata kwenye silaha za Mungu za vita tunaambiwa kuhusu uadilifu uwe kama ngao kifuani, na anatuambia tujivike, huyu nabii anatuambia tujivike uadilifu. Tunaona hili neno laingiana kabisa na maeneo mengine yote ya Biblia. Endelea tu.
Maana Mungu atadhihirisha fahari yako kila mahali duniani.
Mungu atadhihirisha. Ilidhihirika ama bado? Leo hii watu wanaenda Yerusalemu toka dunia nzima. Huu nabii alichosema tayari kinaishi. Yesu alishachinjwa sadaka akainuliwa juu na Yerusalemu ikainuliwa. Dunia nzima watu wanatamani kwenda Yerusalemu, wanaenda hija kila wakati. So alichosema kimeshakamilika. Endelea.
Mungu atakupa jina hili milele, amani wa uadilifu, fahari wa uchaji wa Mungu.
Neno la Mungu. Tunajua haya yote yanakamilika ndani yake Kristo. Tunaelewa vizuri kabisa. Yeye ndio mfalme wa amani, ametuletea amani, amekuja kuinua hadhi yetu, fahari ambayo tulipoteza. So nabii alichokuwa anasema kilishakamilika. Huu ni Baruku, kitabu kimoja cha zile saba ambazo ziling'olewa ikisemekana ya kwamba hazikuongozwa na Roho Mtakatifu. Hebu rudi hiyo Baruku 4, Baruku 4 mstari wa 36 na 37. Baruku 4 verse 36 and 37.
Baruku 4 mstari wa 36 na 37 natangaza: angalia upande wa mashariki, ee Yerusalemu, uione furaha inayokujia kutoka kwa Mungu.
Aha, amen. Furaha inayokuja kuzaliwa kwa mtoto anapokuja, furaha kubwa inakuja Yerusalemu.
Tazama,
Endelea.
tazama, watoto wako uliowawaacha waende wanakuja nyumbani, wanakuja pamoja kutoka mashariki na magharibi. Kwa amri ya Mungu mtakatifu wanakuja wakishangilia utukufu wake.
Neno la Mungu. Sijui wewe ukisikiliza unaona kama kuna mahali neno limetoka nje ya Mungu. Ni mara nyingi tu hiyo furaha ilionekana wakati walikuwa kwenye nchi ya utumwa, wakati wanarudi, furaha iliingia Yerusalemu. Wakati Daudi anakuja kuchukua sanduku la agano, wanaenda akicheza, furaha inaingia Yerusalemu. Wakati Masia anazaliwa, furaha inaingia Yerusalemu. So hili neno kabisa linakamilika kwenye maandiko vizuri kabisa. So ukisoma hicho kitabu cha Baruku utaona kina hekima kubwa sana. Utashangaa kwa nini mtu yote anaweza luka akasema hakikuongozwa na Roho Mtakatifu. Ile hali kabisa ukisikiliza vizuri kina hekima ya hali ya juu sana. Naomba tuende kwa Yudithi. Yudithi 5 mstari wa 17 na 18. Yudithi 5 mstari wa 17 na 18. Sikiliza kwa makini haya maneno ya Yudithi. Dada yangu kule nyuma. Judith, Jego kwako.
Niko na Judith 10.
Judith chapter 5 verse 17 and 18.
Judith.
Mstari wa 17, wakati wote ambao hawakutenda dhambi walistawi,
Wakati wote ambao hawakutenda dhambi walistawi, walifanikiwa, mambo yao yalikuwa mazuri wakati wa kutenda dhambi. Endelea.
maana Mungu wao ni Mungu anayechukia uovu.
Maana Mungu wao ni Mungu anayechukia uovu. Sasa maneno hayo ukisikiliza, jamani, hausikii Roho Mtakatifu kwa maneno. Wakati wote hawakutenda dhambi walifaulu, kwa maana Mungu wao ni Mungu anayechukia nini? Dhambi. Endelea.
Lakini walipoiacha njia aliyowaagiza waifuate, walishindwa katika vita vingi na kupelekwa mateka hadi nchi nyingine. Hekalu la Mungu wao lilibomolewa na miji yao ilikaliwa na adui zao. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Yaani, this is at the center of the word of God. Neno la Mungu liko central. Hata ile semina tumekuwa nayo juzi ya family tree, it's about that. Tulikuwa tunaambiwa turudi kwa njia za Mungu ili tubarikiwe, turudi kwa njia za Mungu ili tupone, turudi kwa njia za Mungu ili tubarikiwe, sio hapa tu duniani, mbali na uzima wa milele. Wakati wote walikosa kutenda dhambi, walitii neno la Mungu, walistawi, walifanikiwa. Lakini wakati wote walienda nje ya njia za Mungu, walipigwa, Miji yao ikakaliwa na adui, wakanyang'anywa mali, hekalu la Bwana likabomolewa na mali ikabebwa. Ilifanyika ikafanyika. So somebody saying that this word is not inspired by the Spirit of God, hata huwezi ukaelewa. Vitabu saba ziling'olewa. Baadaye nitawaambia sababu moja ya kung'oa hizi vitabu ni nini, pengine leo au kwenye section 2 ama ile section 3. Sababu moja ya kung'olewa vitabu saba ni kwa sababu humo ndani kuna element ya kuombea wafu. Hiyo ndio sababu moja, na tutafundishana tuone ya kwamba hata kwenye Agano Jipya Paulo mwenyewe ambaye Wakristo wote wanamwamini na ndugu zetu wa Protestanti wanamwamini kama dawa, Paulo mwenyewe anaombea wafu, na tutaona kwenye Biblia. So jambo la kusema kwamba zilitolewa kwa ajili ya kuombea wafu kama kanisa Katoliki imekosea haliko sahihi. Paulo mwenyewe anaombea wafu. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 15 mstari 29 na 30, Paulo anabatiza walio hai kwa niaba waliokufa, na anauliza kama hakuna ufufuo wa wafu, kuna haja gani kubatiza walio hai kwa niaba waliokufa? Ubatizo ni wa kuondoa dhambi ya asili na dhambi zingine zote. Kama anabatiza Steve kwa niaba ya anko yake ambaye hakubatizwa, si ni anko yake anaondolewa dhambi? So Paulo anaombea wafu, tutasoma baadaye. Hata Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 13 hadi 18 utaona Paulo anafariji familia ya Onesiphorus na anasema Bwana apate kuonea huruma roho yake, nafsi yake. Onesiphorus amekufa. Baada ya kufariji familia, anaombea roho ya Onesiphorus. So kama Paulo anaombea wafu, kwa nini watu watuchukie kwa nini tunaombea wafu wetu? Tutaangalia atakapofika. Kwa hiyo haya vitabu hivi ambavyo vimepigwa vita sana, vina hekima ya hali ya juu sana. Wewe sikiliza Judith anachokwambia. Maagizo yake ni kwamba kama utafuata njia ya Mungu utastawi, na ukiacha njia ya Mungu utateseka, utapata laana, utapata mapigo, miji yenu itachukuliwa na adui na mtakaa nje, hata hekalu litaharibiwa. Na alichosema kimetimia, si mara moja, si mara mbili, na mpaka leo ni vile vile. Miili yetu ni hekalu la Mungu. Kama hatakaa ndani, adui ndio atakaa na tutapigwa, tutaangamia, laana zitatufuata. Ndio Judith anachosema. So hicho kitabu yani kina Mungu mkubwa sana ndani mwake. Sasa naomba tuende kwa kitabu cha Hekima. Hekima 9:6. Naomba usikilize hekima ya kitabu cha Hekima. Hekima ya hali ya juu sana. Ndio wewe mwenyewe leo utaamua kama kweli hii vitabu viling'olewa na sababu nzuri au la. Hekima 9:6. Sikiliza kwa makini. Wisdom 9:6. Wakati mzee Jenga natafuta nitakwambia nasema nini. Umepata eh? Inasema mtu yoyote yule hata awe mkamilifu kiasi gani, bila hekima atokaye kwa Mungu atakuwa bure. Any person, however accomplished as you may be, without the wisdom of God you'll count for nothing, you'll be rubbish. Hiyo ndio hekima ya kitabu cha Hekima. Hata uwe na digrii ngapi, hata uwe na pesa kiasi gani, kama hauna maarifa na hekima ya mbinguni, wewe ni useless. Hebu soma ndugu yangu.
Hekima
9:6.
9:6. Hata kama mtu yeyote akiwa mkamilifu kiasi gani, bila hekima atokaye kwako atakuwa bure tu.
Atakuwa useless. Wewe sikiliza hiyo hekima ndani ya hekima. Hii ni hekima ya Suleimani. Suleimani ndiye ameandika hii kitabu. Solomon na ile wisdom aliyopewa na Mungu. Alafu wewe uamke useme hakikuongozwa na Roho Mtakatifu na ung'oe. Alipewa hekima na anakwambia mtu hata ukamilike, hata uwe na digrii ngapi, uwe na pesa, kama huna hekima ya Mungu wewe ni useless. Angalia tajiri mpumbavu na Lazaro. Wewe kwa hekima yako leo ukiambiwa uchague tajiri mpumbavu na Lazaro, utachagua nani?
Lazaro.
Huyu alikuwa tajiri mpumbavu, hakuwa na hekima ya nani? Ya Mungu. Akawa bure, sasa hivi achomeka milele. So anachosema hekima kinaishi mpaka leo. Lazaro tunamtamani kwa sababu ingawa alikuwa maskini, alikuwa na umungu ndani mwake. Anajienjoy na Mungu milele yote. So ni muhimu tuwe na hekima ya Mungu wala si ya duniani. Na ndio anatuambia kwenye kitabu hicho. Alafu utaking'oa ukiwa na kichwa kizuri hicho kitabu. Ndio mwelewe kabisa kule nje watu wanapotoshwa kwa njia mbaya sana. Mimi mwenyewe mnajua story yangu, miaka 17 ya mateso na digrii zangu mbili, masters in economy, the second best in Africa, kazi kubwa, general manager, mapesa yalikuwa si kama pesa.
Nilivyoteseka miaka 17, nikafanyiwa surgery, nikapoteza akili, singetembea, singesimama. Hiyo yote ikawa ni rubbish kwa ajili ya kukosa hekima ya Mungu. Na wakati mmoja hekima ya Mungu akanirudishia afya na akili. Tupige Mungu makofi jamani. Mungu wa ajabu sana. Mtu hata uwe mkamilifu kiasi gani, angalia mwana mpotevu na pesa zote za baba yake. Alienda kula, hakuwa na hekima ya Mungu. Baada ya kubonda anatamani kula hata nguruwe apewi. Mpaka Biblia inasema aliposhika akili, yaani akakumbuka hekima ya Mungu, akakumbuka baba yake ana kingi chakula, wafanyikazi wanakula wanasaza. Na mimi na wewe leo tushike akili. Ambia mwenzako shika akili. Alipopata akili mwana mpotevu alirudi kwa hekima ya Mungu. Akasema ingawaje nimekosa, ni kwenda kusema tu Baba nisamehe. It's that simple. Watu wengi walihama kanisa hawezi kurudi kwa sababu wanaibu, wanaona watuonekanaje. Pride nasema Ingawaje atagundua kwamba tulitupa mbali. Ukisoma kitabu changu No Reason for Division, watu wengi waliohama kanisa wanasoma wanachanganyikiwa. Askofu mmoja Uganda amepewa kitabu No Reason for Division, askofu Mwanglikana amepewa na padri mmoja anaitwa Father Raphael. Akasoma No Reason for Division, akakuta father akamwambia I am confused. Father akamuuliza kwa nini? Yaani amesoma kitabu akagundua zile sababu alikuwa nazo za kuhama Katoliki ni za kwake, si za Mungu. Ndiye amechanganyikiwa. Sasa uliza father, are you telling me to come back? Father akamwambia amua kama nafsi yako inavyokuelekeza. Wengi wamerudi kanisa baada ya kusoma No Reason for Division. Kwa sababu sababu nyingi tunazotoa ni za kwetu. Mungu alituumba tuwe kitu kimoja, hakutuumba tugawanye. Migawanyiko yote chini yake shetani wamejificha. Iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye familia, mandugu wazungumziani, iwe ni kanisani, iwe ni nchini, sio migawanyiko si ya Mungu. Mungu alituumba tuwe kitu kimoja. Na ukiona migawanyiko yote kuna mahali shetani amejificha. Na ndio maana huyu hekima anatuambia mtu yeyote hata ukiwa mkamilifu kiasi gani, kama huna hekima ya Mungu ya rubbish. Hiyo hekima ndio iling'olewa. Hebu soma Hekima 16:12. Hiyo hiyo Hekima ya Suleimani 16:12.
Hekima 16:12. Waliponywa sio kwa mitishamba wala kwa dawa yoyote ile, bali kwa neno lako, e Bwana, lenye kuwaponya watu wote. Neno la Mungu.
Hekima ya Suleimani inatuambia waliponywa. Yaani yeye anatambua kinachoponya watu sio madawa. Kinachoponya watu sio mitishamba. Anasema waliponywa sio kwa mitishamba wala kwa dawa yote ile, mbali kwa neno lako e Mungu lenye kuponya watu wote. Anatambua neno la Mungu ndio la mwisho. Anatambua neno la Mungu ndio uponyaji. Sasa ukitafakari kwa ndani sana utagundua neno la Mungu ni kila kitu. Hata hiyo madawa, hata hiyo mitishamba iliumbwa kwa nini? Kwa neno. Yaani ukichunguza kwa ndani utaona hekima iliyo kwenye hilo neno, hekima kubwa sana. Kila kitu kiliumbwa kwa neno, kila kitu, hata madawa yaliumbwa kwa neno, hata dhahabu, hata viatu zote. Tunazidi kuco-create na Mwenyezi Mungu. Anatambua vyote viliumbwa na neno. Huyu neno akafanyika mwili ambao ni Kristo, akakaa kwetu. Huyu neno akiambia kiwete tembea, anatembea. Akiambia kipofu ona, anaona. Huyu aliyeandika miaka 300 pengine kabla ujio wa Kristo au 200 au 100, alijua ya kwamba neno ndiyo anaponya. Akiambia Lazaro fufuka, anafufuka. Neno alijua. Hiyo ndio hekima ambayo iling'olewa. Yaani mtu anayetambua ya kwamba uponyaji hautoki kwa daktari. Madaktari hawaponyi, wanatibu. Daktari yuko hapa mmoja. Anayeponya nani? Mungu. Ndio maana utakuta watu wawili, mume na mke, wameumwa na mosquito mmoja, malaria parasite ni sawa kwa mume na mke, wanaenda hospitali moja, wanapewa madawa sawa, huyu mmoja anapona baada ya siku 3, mwingine anakaa mwezi mzima kwa drip. Mosquito ni yule yule, parasite zile zile. Mmoja anapona, kwa nini mmoja anapona mapema? Kwa hekima ya Mungu ametamka pona kwa mmoja haraka, kwa mwingine bado tulia tulia. Sio mwanadamu anayeponya. Mungu, neno, yani kabla Mungu atamke pona utateseka. Ndio maana hata watu wenye pesa wanaenda ng'ambo, the best hospital, wanarudi kwenye majeneza. Yaani ni Mungu mwenyewe utamka pona. Kama hajatamka utaenda tu na pesa zako.
So tusiporudi kwa hekima ya Mungu tuelewe ya kwamba mambo yote neno la Mungu. Leo hii tuko hapa tuelewe Mungu zaidi, afungue akili zetu mwelewe, tutii neno lake, atamke baraka kwetu. Neno ndivyo anavyotuambia hekima, waliponywa sio kwa miti shamba wala kwa dawa yote ile, bali kwa neno lako e Bwana lenye kuponya watu wote. Jamani, mnasikia Mungu kwenye hilo neno? Hebu pigia watu makofi jamani. Makofi mazuri sana. Jamani, ukitambua hekima iliyo ndani ya hizi vitabu utajuta kwa nini naona Biblia inaija vitabu hivi. Siku moja nimealikwa kuzungumzia vitabu saba kwa semina ambaye huyo padri alikuwa Nairobi, alialika mapasta wengi wa kike na wa kiume. Siku nzima tulikuwa zungumzia vitabu saba. Yaani nilipokuwa nafundisha kuna pasta mmoja mama, yani nilikuwa nafundisha nasikia sema point. Nakuja by the time tulikuwa namaliza hiyo semina, wale mapasta wote walikuwa hapo walinunua Biblia yenye vitabu zote. Wakaenda kufundisha kwa kanisa zao. Mmoja alienda akaambia watu wake wa Kristo wake, akaambia naomba mfungue kitabu cha Tobiti. Kanisa zima ikamwangalia. Hilo pasta amechanganyikiwa, amelewa nini? Naomba mfungue Tobiti. Watu wakamwangalia, akasema hamna. Akamwambia nyinyi endeni mnunue Biblia iliyojaa, wacheni Biblia miniskirt. Unajua wanaita nini, imekatakatwa kidogo. Wengine wanazitumia siku hizi kwa maana wametambua walitupa mbao kidogo. Hebu twende kwa Yoshua bin Sira sura ile ya 6. Sikiliza hekima iliyo hapa ndani, mstari wa 6 na wa 7. Yoshua bin Sira 6 mstari wa 6 na wa 7.
Yoshua bin Sira 6 mstari wa 6.
Jenga yuko masaa, ni kijana huyu, amekuwahi, endelea.
Uwe na marafiki wengi wa kukusalimu.
Hebu sikize hiyo hekima. Mungu anakuambia, yani uwe na marafiki wengi wa kusema haya, wa kukusalimu wawe wengi. Yaani kila mtu anaweza kuwa rafiki yako kusalimu, endelea, lakini
Kuongea no, uwe na marafiki wengi wa kukusalimu, lakini wa kukushauri awe mmoja tu kati ya elfu.
hebu rudia tena, uwe Hebu sikilize hekima. Yaani kuwa na mabeste wengi wa kupiga stori, kuwa na mabeste wengi wa kusalimu, lakini wa kukushauri, unayemwaga moyo wako anakwambia mmoja kati ya elfu. Uliza mwenzako, wewe unamwaga moyo wako kwa ngapi? God is good. Na ndio sababu tunaumia. Kwa sababu gani? Hatuchunguzi, hatuwapimi, tunamwaga moyo tu, alafu aenda anaambia mwingine, unasikia akilisikia vile Steve alisema story yangu, unaumia. Hekima ya Mungu hatuitumii. Mungu kwa hekima yake anakuambia unaweza kuwa na marafiki wengi sawa, lakini mshauri, chunga, chagua vizuri. Sio kila mtu anakuambia maneno yako. Wamama mpo?
Tupo.
Mshenee mtaani, wala wamama wengine sio nyinyi, sawa. Si unapeleka mambo yako ya ndoa kwa kila mtu. Unaambiwa mmoja kati, yani kati ya 1000 mmoja, inamaanisha chunguza sana. Hebu endelea.
Ukitaka kupata rafiki mpime kwanza,
Pima kwanza, ambia mwenzako mpime kwanza.
Pima kwanza.
God is good. Ukitaka kupata rafiki fanya nini? Mpime kwanza, endelea.
usiharakishe kumwamini,
Usiharakishe kumwamini.
maana kuna rafiki aliye rafiki inapomfaa. Siku ya taabu hata kuwako kukutegemeza.
Hiyo ni kweli ama si kweli?
Kabisa.
Alafu viling'olewa pia vina hekima, pia vikuongozwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ukienda usome hiyo section yote ya rafiki na kwambia hakuna maarifa makubwa, hakuna mshauri atakupatia ushauri wa rafiki kama ile kwenye kitabu hiyo chapter 6. Yaani usome chapter 6. Ni about rafiki. Anakuambia kuna marafiki wako pale kwa ajili wakati wa mlo, wakati kuna pesa, lakini ikiisha hautawaona. Si ni kweli jamani? Nenda usome hiyo chapter 6 baadaye mwenyewe. Hebu tuende kwa Sira chapter 2. Chapter 2 niwaambia nitasoma vichache tu kwa leo. Sira chapter 2 verse 1 to 11. Jamani naipenda. Sikiliza kwa makini.
Sira chapter 2 verse 1 to 11. Mwanangu, ukienda kumtumikia Bwana uwe tayari kupata majaribu.
Mwanangu. Yeah.
Uwe mnyofu,
Ngoja, ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Yaani anakuandaa, hakufichi. Mwanangu, umeamua kumtumikia Yesu, kuwa tayari kupata majaribu na atakuja. Endelea, uwe mnyofu.
Uwe mnyofu wa moyo na nia moja,
Uwe mnyofu wa moyo na nia moja. Kama ni Yesu ni Yesu, si unaenda kwa Yesu na uko na nia zingine. Anakushauri uwe mnyofu wa moyo, moyo wako uwe na uadilifu na nia yako iwe ni Kristu basi, sio changanya changanya. Endelea.
na usihangaike
Wakati wa taabu, usihangaike,
wakati wa taabu.
Usihangaike, usihangaike, Yesu anaweza.
usihangaike, usihangaike, Yesu anaweza. Hamuimbagi? Si mnaimbaga hiyo?
Usihangaike, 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 Yesu anaweza.
Yesu ana Sira kanakwambia usihangaike wakati wa taabu. Endelea.
Ambatana na Bwana wala usimwache kamwe,
Ambatana na Bwana wala usimwache. Hata wakati wa taabu enda na usimwache. Endelea.
nawe utafanikiwa mwishoni mwa maisha yako.
Utafanikiwa mwishoni mwa maisha. Yaani atakufanikisha tu. Hata kama iko shida atakufanikisha. Endelea.
Uyapokee yote yatakayokupata,
Uyapokee yote mazuri na mabaya. Unajua shida yetu kubwa ni kwamba mabaya akija hatuyapokei na yako. Yaani umepata diabetes lakini mimi sina na iko. Anasema kwanza pokea. Agree. This is the situation. Kubali. Itakupa amani ya moyo. Lakini kama unakataa, oh, hakuna chakula na hakuna na unakataa niko naye na hakuna.
hata
Kuna watu wengi wa charismatic wameumia kwa ajili ya kukataa. Uko na diabetes kwa mfano, unaambiwa kule chakula, sasa mimi sina na uko naye. Na Mungu anaweza tumia daktari ama akakuponya direct. Wewe unapuuza maagizo ya daktari. Hiyo hiyo Sira 38 la kuambia mwanangu kuwa mgonjwa usidharau madaktari. Kimbia haraka. Hiyo hiyo Sira 38 utasoma baadaye mwenyewe. Daktari wamepewa hekima na nani? Na huyo huyo Mungu. Endelea.
ukiaibishwa uwe na uvumilivu,
Hata ukiaibishwa. Ya Kiingereza nasema in crushing misfortune. In crushing misfortune, be patient. Yaani umepitizwa kwa magumu sana, anakwambia bado vumilia. Endelea.
maana dhahabu hujaribiwa kwa moto,
Maana dhahabu hujaribiwa kwa moto. Endelea.
na watu wanaokubaliwa na Mungu
Wanaokubalika.
kwa tanuru ya aibu.
Kubalika ni kukubaliwa ama kukubalika?
Hapa inasema wanaokubaliwa na Mungu kwa tanuru ya aibu, kwa tanuru ya aibu.
Sawa sawa. Eh? Wanaokubalika au kubaliwa na Mungu, nafikiri kubalika kusoma vizuri. Wanaokubalika na Mungu wanapita kwa tanuru ya nini? Ya aibu. Dhahabu inapitia kwa nini? Kwa moto. Na watu wanaokubalika kwa Mungu kwa tanuru ya, yaani kama ukuli aibu hujakubalika mbinguni. Sasa naomba nikuulize, dhahabu ikipita kwa moto, kama hii ni dhahabu, inapita kwa moto kama ni dakika 15 ndio ikiisha ikuwe dhahabu. Sawa eh? Ikianza hapa dhahabu, alafu hapa katikati ilie sana, itolewe kabla ifike pale, itakuwa nini? Itakuwa kitu ambacho hakieleweki.
Mchanga.
Sasa naomba nikuulize, wewe kwa Mungu unataka kuwa dhahabu au fedha au shaba? Wangapi dhahabu? Ambie jirani yako lazima upitie kwa moto. Hauwezi kuwa dhahabu bila kupitia kwa moto, hauwezi. Na ukipitia unalia, unatoka, utakuwa kitu hakieleweki. Kama unataka kuwa dhahabu, vumilia. Vumilia ndio uwe dhahabu. Ndio uwe dhahabu. Vumilia, ndio Mungu anakuambia. Pamoja na shida zote, vumilia. Hebu soma mstari wa 10 pale tumalizie tu kwa ajili ya muda tu. Mstari wa 10, 11 hapo.
Fikirini juu ya vizazi vilivyopita mkajiulize,
Fikirini kwa wale waliopita kabla yetu, jiulize.
nani aliyepata kumtegemea Bwana akaaibika?
Ni nani aliyemtegemea Bwana bila kuwa na moyo wa kugawanyika akaibika? Niambie mmoja. Sasa mwenzako, wewe utakuwa wa kwanza. Endelea.
Nani aliyedumu katika kumcha Mungu Bwana akaachwa naye?
Ni nani? Hebu niambie mmoja. Je, ni Danieli kwenye tundu la simba? Je, ni Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye moto? Je, ni Stefano aliyepigwa mawe?
Aliona mbingu imefanya nini? Imefunguliwa. Yaani sasa yeye ni mtakatifu milele na milele na milele. Alipoteza kweli? Ni nani? Ndio Mungu anakuchallenge. Niambie mmoja aliyetumainia bila kuwa na moyo wa kugawanyika nikamwacha. Sasa wewe ndio utakuwa wa kwanza. So hii kitabu cha hekima hii kubwa cha Sira hiki inatuambia kama utamfuata Mungu kwa moyo mmoja, usihangaike kwa watu, mtegemee kama Job. Double double. Sasa niambie kitabu mtu akikitoa akisema kina hekima anamaanisha akisema kijaongozwa na Roho Mtakatifu. Twende kwa hiyo Sira, nataka kumalizia 11 mstari 21. 11:21, alafu tutapatia mazingira moja kwa leo. Fanye sala fupi. Leo ni mambo ya kutafakari na mambo ya kuelewa ili ujue mahali ulipo kwa mahali salama. Sidanganye hiyo Biblia yenu mliongeza vitabu wapi? Sira 11:21. Sikiliza kwa makini.
Usistajabie kazi za wenye dhambi,
Hekima hii ya Sira inakwambia usistajabie, ya Kiingereza sema admire not the wealth of sinners. Admire not. Yaani Mungu anakuambia usitamani hiyo mali yao. Yaani hata uone watu wanajenga magorofa, haujui wametoa wapi, usitamani. Sababu ukitamani utaingia kwa wizi. Ndio huyu hekima hii katika kitabu inakwambia usistajabie kwa ajili tu utanunua gari kubwa, usistajabu. Sababu juu ametoa wapi? Inawezekana Lazaro angestajabia tajiri mkubwa hata angemuua. Tajiri mkubwa na Lazaro angepanga kumuua baki na gari yake. Hakustajabu, alijua kuna Mungu anaishi. So Mungu anakuambia hata kama unaona kama umewachwa. Unajua shida ambayo watu wanaingia siku hizi kwa dhambi ni kwa ajili ya kukimbizana na maisha. Kwa nini kila mtu ako na hairstyle mpya, kuna dress mpya, na wewe inabidi udanganye, inabidi uuze mwili. Lakini si nyinyi, nasema kweli. Ili apate hiyo hairstyle, ili anunue hiyo dress, hatutosheki na kile. Ndio anasema msistajabie kazi ya wenye dhambi, ila fanye nini? Endelea, kuna maarifa hapo.
lakini mtumaini Bwana na fanya kazi yako,
Wewe mtumainie Bwana, fanya kazi yako kwa uaminifu. Kama umeandikwa kufagia, fagia mpaka malaika washangilie.
maana
Kama umeandikwa kuosha choo, osha choo, sio bosi wako ashangilie, malaika apige. Ukifanya hivyo baraka zitatoka huko. Shida yetu ni kwamba bosi hayuko, ndio nadanganya, sio namuibia. Hauibii huyu, naibia aliye juu. Ndio anasema fanya kazi yako kwa uaminifu na umtumainie Bwana. Endelea.
kwa Bwana ni jambo rahisi sana
Kwa maana kwa Mungu ni jambo rahisi sana
kumtajirisha maskini mara moja.
kumtajirisha maskini mara jambo rahisi. Uliza mwenzako, kwa nini hatutajirishi?
Hatujamtumainia.
Inawezekana tumekosa uaminifu kwa madogo, hatuwezi aminiwa kwa makubwa. Inawezekana kwa madogo tumetafuta plan B, tukaacha moyo kwa mwondoko ya Mungu. So huyu anakuambia hata shida ingie, baki kwa Mungu, fanya kwa uaminifu. Mahali imeandikwa, we fanya, Mungu afurahi, sio mwanadamu afurahi. Anasema yule hata kusahau. Ni mawazo mazuri au ni mabaya? Mazuri tena sana. Hivi ndio vitabu vilivyotolewa. Anasema kwa Mungu ni jambo rahisi sana kumtajirisha maskini mara moja. Inawezekana, inawezekana. Suleimani aliomba nini kwa Mungu?
Hekima.
Mungu akamwambia umeomba kitu kizuri.
Kiasi.
Kumbuka hekima alituambia bila hekima tokayo kwa Mungu utakuwa bure. Aliomba hekima akapewa vingine vyote. Hekima ya Mungu, Yesu mwenyewe anasema tafuteni kwanza ufalme, mengine mtaongezewa kwa ziada.
Ziada.
Ndivyo bado tunaambiwa hapa. Sasa hizo vitabu mpaka hapo tumesoma, umesikia zimeenda wapi nje ya Mungu? Tumalize na Sira hiyo 15 mstari wa 14 hadi 17 ambayo huwa naitumia sana. Najua umesikia nikitumia mara nyingi sana. Sikiliza hekima kwenye vitabu. Hizi ndio vitabu ambazo ziling'olewa, zikasemekana hazikuongozwa na Roho Mtakatifu. Sira 15 mstari wa 14 hadi 15. Hii naitumia kila wakati, najua umeisikia nimeshaipata hata mmoja anapenda sana. Tunapenda kuitumia hata mkili najua anaitumianga pia. Hebu soma. Chapter 15 verse 14 to 17.
Bwana ndiye aliyemuumba binadamu mwanzoni, akampa uwezo wa
Kujiamulia.
Kujiamulia mambo yake mwenyewe.
Mungu aliyekuumba mwanzoni ndani yako alitia uwezo wa kuamua ndani ya kila mmoja. Ndani ya kila mmoja. There is the power to choose and the freedom to choose ndani ya kila mmoja. Ndivyo anavyotukumbusha, ambaye it is the truth. Unajua wakati mwingine nasema oh, sijui peer pressure. Ah, ndani yako kuna uwezo. Leo unaweza ambia peer pressure kaa kando, nina uwezo. Uwezo huu anapenda kusema hautegemei mama yako wala baba yako wala mume wako wala mke wako wala baba paroko wala Uhuru Kenyatta wala Raila wala Ruto. Uwezo huu ni personal na kila mmoja ako nao hapa. Endelea.
Ukitaka unaweza kuzitii amri kuishi.
Ukitaka, yaani amekupa uwezo na hakulazimishi. Anasema Lucy, nakupa uwezo lakini uamuzi bado. Anasema Lucy, ukitaka unaweza kutii amri, ukitaka. Ambia jirani yako, kumbe ukitaka unaweza kutii. Muze, kwa nini utakaje? God is good.
All the time.
Ukitaka unaweza kutii. Hata leo unaweza amua ikawe mwanzo mpya. Leo sahihi. Unaweza amua. Mambo sio ya peer pressure, hajiamini mwanadamu unakimbizana na mitindo ya dunia. Ukitaka. Endelea.
Ukitaka unaweza kuzitii amri, kuishi kwa uaminifu au la, ni chaguo lako.
Kuishi kwa uaminifu au la, chaguo la nani? Langu ama lako? La kila mmoja binafsi. Huo ni ukweli ama si ukweli? Hiyo ndio hekima ambayo tunapewa na viling'olewa. Endelea.
Bwana ameweka mbele yako moto na maji. Nyosha mkono wako ujichukulie upendacho.
Mungu ameweka mbele yako moto na maji. Anasema wewe mwenyewe nyosha mkono, jichukulie. Ukienda kwa moto unachomeka. Mara ngapi tumechomeka? Kwa kuchagua moto. Kwa ajili ya mitindo na mapresha za dunia tunachagua kwa ajili kila mtu anafanya. I always tell people you are not everybody. Wewe sio kila mtu, you are a unique child of God. Ishi kama child of God. Juzi Paulo anatuambia kwa somo la kwanza last week, anasema yuko kwenye kifungo, anasema live, anasema be worthy of your calling. Yani hadhi yenu inuke kulingana na wito mlioitiwa. Ndivyo tunavyoambiwa. Mbele yetu tumewekewa moto, na kwa maana ametia uwezo wa kuamua. Hakuna ukiamua kwenda kwa moto, chukua, chomeka, utaanza kulia, oh, Mungu ameniacha. Nani alikwambia chague moto? Kama tulichagua moto jana, kwa nini kuanzia leo nisichague maji? Uwezo uko ndani mwetu. Endelea.
Binadamu amewekewa mbele yake uhai na kifo. Kile atakachochagua atapewa.
Umewekewa uhai na kifo. Mungu amesema kile utachagua.
Ndicho atapewa.
Huo ni ukweli ama si ukweli?
Ni ukweli.
Uzima wa milele, moto wa milele. Utakachochagua utapewa. It's a decision. Kwenda mbinguni ni uamuzi wako. Kwenda motoni ni uamuzi wako. It's a choice. It's a choice. So ni mimi niamue, ni wewe uamue. Hivi ndio vitabu ambavyo viling'olewa. Nimeguzia vitabu nne, vipengele vichache tu sana. Ndio usikie hekima iliyo ndani ya vitabu. So unaposikia mtu akisema vikuongozwa na Roho Mtakatifu, unfortunately tayari anakufuru Roho Mtakatifu huyo mtu. So Mungu ahurumie ndugu zetu, hasa wale ni kizazi cha sasa ambao walipata hiyo hali bila kuelewa, wanafuata. Sababu wengi wanafuata tu, hawajui Martin Luther alianza nini kule nyuma. So tutafuteni hekima ya kweli. Hivi vitabu saba vina hekima ya ajabu mno. Tukifundisha hiyo part 2 and 3 utaona. Kwa sasa una uwezo wa kuamua. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Tumeelezwa mambo mengi sana. Tumeambiwa tusihangaike wakati wa shida. Ni mara ngapi tunakuwa kwenye shida tunahangaika mpaka tunawacha njia Mungu, tunasema hapa Mungu ataelewa. Kama kuna lugha ambayo Mungu haelewi, lugha ya dhambi. Ni mara ngapi? So ni mimi mwenyewe nijirudi, ni wewe mwenyewe ujirudi, ombe Mungu msamaha. Amesema angalia vizazi vilivyopita. Nani aliwahi kumtumainia Mungu akaachwa naye? Judith amesema kila wakati wana Israeli walifuata neno la Mungu walistawi, walifaulu. Lakini walipoiacha walipigwa. Mara ngapi tumepigwa kwa ajili ya kuacha njia ya Mungu? Mara ngapi tunatafuta shortcut lakini inakuwa ni more expensive, inakuwa ni more longer.
Hasa kila mmoja afunge macho aseme na Mungu. Kuna mambo si ya kuombewa, kuna mambo ni ya kujiombea. Uwezo uko ndani mwako. Mwa funga macho aseme na Mungu. Uwezo uko ndani mwako. Jiulize ni mara ngapi umemwasi Mungu ukisema hata kila mtu anafanya. You are not everybody. You are not everybody. Wewe ni mwana wa Mungu, uniquely made. Amechinjwa sadaka kwa ajili yako. Muombe msamaha ndani ya moyo, sema na yeye. Ni Mungu mwenye huruma na rehema nyingi. Ni Mungu anayeweza. Mara ngapi umekufuru hata Biblia kwa sababu nasema ni ya Katoliki unaikufuru. Biblia ni moja, hazikuwa mbili. Hakuna Biblia nyingine iliandikwa. Moja imetolewa vitabu, nyingine iko na vitabu vyote. Basi omba Mungu akuhurumia, kusamehe. Kama ni ndugu yako, dada yako amekuwa kashifu Biblia, hebu muombe msamaha. Tuombee ndugu zetu msamaha waliosema ya kwamba vitabu hivi havijaongozwa na Roho Mtakatifu na vikang'olewa, vinakufuriwa, vinatukanwa. Mungu ahurumie, awasamehe, awatakase kwa damu yake, awafungue macho ya ndani uone hekima iliyo ndani ya vitabu hivi saba. Hekima ya ajabu sana. Damu ya Yesu tuoshe, damu ya Yesu takase. Roho Mtakatifu njoo utuelimishe, njoo tuwezeshe kuelewa maandiko, njoo tufundishe neno lako. Kumbuka Bwana unatuambia mtu aishi kwa mkate pekee, ila kwa kila neno, pamoja na hizi vitabu saba zilizong'olewa, kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa chako. Achilia neema na uwezo, achilia maarifa ya mbinguni Bwana. Hili neno Bwana tuhudumie kupitia neno hili. Hekima ya Suleimani 16:12 ametuambia waliponywa sio kwa mitishamba wala kwa dawa yoyote ile, bali kwa neno lako lenye kuwaponya watu wote. Naomba kupitia neno hili Bwana uponye kila mmoja wetu. Tamka neno la uponyaji, tamka neno la kufunguliwa ndani ya kila mmoja wetu. Tamka neno yeyote aliye na situation yote, ambia Mungu atamke neno kwa maisha yako, kwa ndoa yako, kwa mahusiano yako, kwa kazi yako, kwa biashara yako, kwa hali yako ya maisha. Ambia Mungu ndiye aliumba kwa neno. Neno ni kila kitu. Mwambie atamke neno, kwa maana akitamka neno ni hivyo. Akiambia Lazaro fufuka na fufuka, akiambia kiwete tembea na tembea. Neno lake ni uzima. Neno lake ni Alfa na Omega, ni mwanzo tena mwisho, ni amina. Hebu ambia Mungu atamke neno ili ya situation yale unayopitia. Kama umefungwa na nguzo za giza, atamke neno zivunjike. Mungu, tamka neno kwa ndoa zetu, tamka neno kwa watoto wetu, tamka neno kwa wajukuu wetu, tamka neno kwa kazi ya mikono yetu, tamka neno la kuvunja kila laana, dhambi na mauti, tamka neno la kufunguliwa, tamka neno la uponyaji, tamka neno la baraka, tamka neno la ulinzi. Bwana, ukitamka tumelindwa kwa damu yako, itakuwa hivyo. Mungu, unachosema ni amina. Unachosema ni amina. Unaposema mikate mitano samaki wawili wawe wanaume 5,000 washibe, inakuwa. Tamka neno kwenye mapato yetu madogo. Tamka neno tuwe waaminifu Bwana. Tamka neno la neema ndani mwetu. Tushirikiane na neema yako mfalme wa ajabu. Tuishi kulingana na Yudithi anavyosema, wakati wote walitii neno lako walistawi. Hebu tuachilie neema ya kutii neno lako ili tustawi hapa duniani. Tusiwe wapumbavu kama tajiri mpumbavu, bali tuelewe umungu ndio muhimu kuliko mengine yote, ili tuwe kama Lazaro, ingawaje aliteseka, alivumilia. Umetuambia tusihangaike hata wakati wa taabu. Achilie hiyo neema ya kutohangaika, ya kutokwenda kando, the power to say no to sin and ways of sin. Tuishi ndani yako nawe ndani yetu hapa duniani, tufanikishe, utulinde mpaka tufike kwako mbinguni. Kristo, tamka neno. Tunapoelekea nyumbani leo, tamka neno hata kule njiani, hata kwenye matatu. Tamka neno tunapoingia nyumbani. Tamka neno. Mipango yote ambayo adui amepanga juu yetu na familia zetu, hebu isambaratishe kwa neno lako. Neno moja kwako linatosha kusambaratisha ufalme wote wa giza juu ya maisha yetu, kusambaratisha altari zote za shetani juu ya maisha yetu, kutujengea msingi mpya, kuwa ukuta wa moto tuzingire na wapendwa wetu wote usiku wa leo na siku zote. Leo tupate ndoto za mbinguni, maono, mafunuo, mwelekeo kwa neno lako inawezekana. Mama yetu Maria na watakatifu wote wa mbinguni mtuombee. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amina. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Napenda nikushukuru sana kwa kuendelea kutazama YouTube channel hii ya Steve wa Yesu. Tunapoendelea kubarikiwa pamoja na neema yake Mwenyezi Mungu, Endelea kutazama vipindi vinavyokuja katika mtandao huu. Nakumbusha pia kwamba vitabu vyangu sasa vinapatikana kwenye mtandao wa Amazon, www.amazon.com/author/Steve wa Yesu. Viko pale kwenye mtandao. Kitabu changu cha kwanza Solace in Sorrow, mateso ya miaka 17, upasuaji mara mbili, kupoteza akili, singeweza kutembea wala kaa chini wala kusimama zaidi ya dakika 2. Mateso makubwa niliyopitia, jinsi Yesu alikuja akaniponya, akaniinua na akaniita leo nikaacha kuwa economist, general manager, sasa nikawa mwandishi wa vitabu, mhubiri wa kimataifa, motivational speaker na mambo mengine mengi ambayo anafanya kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Kitabu changu No Reason for Division ambayo kitakuonyesha migawanyiko, hiyo ni kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye jamii, hata kwenye nchi na kwenye kanisa. Hailetwi na Mungu. Sio Mungu anataka tugawanyike, bali ni madhaifu yetu kama wanadamu na ibilisi kutuingilia. Kitabu kile kina ujumbe mzito sana na mzuri sana wa kusaidia katika safari yetu ya maeneo haya yote niliyotaja, pamoja hata kwenye wokovu wetu. Maturing in the Holy Spirit, kitabu ambacho kinaonyesha kwamba inafaa tukomae katika maisha yetu ya kiroho. Hakuna mzazi atafurahia mtoto wake akibaki class 1, mwaka ujao anarudia class 1, mwaka mwingine class 1, mwaka mzazi utashangaa. Ndio vile Mungu anavyoshangaa kama tunabaki kwenye class 1 ya kiroho. Kitabu hiki kitakusaidia na hatua 9 za kukomaa katika roho, kuweza kuwa na kumjua Mungu vyema. Vipo kwenye mtandao wa Amazon, au utapata ebooks ziko pale, paperback na hata hardcover. Mungu akubariki sana, akulinde, akupiganie, akufanikishe mpaka tufike kwake mbinguni. Tukutane kwa somo lijalo. Bye bye.